Kasi masaa matatu yamepita. Muda mrefu sana umepita jamani. Hizo chips zinapikiwa wapi? Sikana pia ni hapo karibu tu, sijui kuna hoteli kubwa inauza vyakula. Hizo sijui baga, sijui vitu gani. Ndo masaa yote hayo. Jamani. Hebu acha kwanza nikaangalie mwenyewe, maana unaweza kukuta na mizigo mingi huko kaka wa watu. Anashindwa kubeba, nikamsaidie mie. Kaka samani. Eti yule kaka alioingia hapa yuko wapi?
Ah, yule kashaondoka muda tu.
Ameondoka?
Ndio.
Kaondoka vipi sasa?
Kashaniambia kwamba tajiri yupo juu kapumzika. Akitoka analipa kila kitu.
Mimi tena ndo naelipa? Kivipi wakati mimi sina hela hapa?
Dadangu. Mimi wakati mnakuja nikawa namuona, nikimuona usmart wa yule kijana na nikakuangalia na wewe. Ah, nikajua kabisa wewe dadangu hela zipo.
Sasa wewe mtu anaingia mpaka tunaingia humu ndani wote hajakulipa na wewe umekaa tu kimya kweli? Sasa toka lini kwanza mwanamke akalipa guest?
Sikia dadangu, hiyo michezo unaniletea ishafanyika mara kibao tu hapa. Twende ndani hapa mara moja, kafanya kimoja tu. Akichukui hata dakika chache. Unamaliza hapo unafua mashuka, mimi nakuachia tu.
Yaani nifuate tena na mashuka?
Ndio.
Mungu wangu mie.
Huo ndio utakuwa msaada wangu mmoja tu kwako.
Lakini nyie wenyewe ndio mnaokosea. Mnamruhusu vipi mtu mpaka anaondoka?
Ah, dadangu, huo ndio msaada wangu. Hivyo vingine mimi havinihusu.
Oh, lazima tu habari za kimya. Hata hiyo nusu yetu wenyewe sina. Hiyo nguvu tu mimi naitoa wapi? Huko kwenyewe nimetoka kwenyewe na sijapewa chochote na nimechukuliwa kila kitu.
Kama hutaki nipe hela yangu, wewe ondoke.
Basi ninunulie hata chakula.
Ah, chakula usijali hizo. Twenzetu.
Naomba simu nisaidie niongee na rafiki yangu.
Simu usijali. Wakati tunampigia basi unaweza kama tukaenda kwa sababu muda huu wa wateja.
Hazikauki yani hali ya hewa. Tena jamani, yani ukionaga mvua anachetuka hawa. Jua likiwa kali hamna taa anaipiga. Mkiona mvua kila kichwa hichi. Bwana namba ngeni. Halo. Adija. Mbona namba imekuja ngeni? Wewe nini? Ah, nibebe nguo za nani sasa? Nini kimetokea? He, anakuja. Jamani. Nasikia mtu kafia gesti. Ndio maana halisi ya kafia gesti.
Wewe dada, wapi tena?
Samahani kakaangu, nimeghafilika. Nina shoga yangu huku juu, sijui kapata matatizo, sijui kaibiwa, sijui anafua, sijui hata sielewi.
Ah, kwanza ungesalimia.
Kwa sababu hapa kuna mapokezi, lazima kwanza tupe salamu kwa sababu hapa unajua ni ofisi za watu hizi. Tunawezekana kwa mnakuja hivi kuja kufumania, alafu hivi vitu hatupendelei. Ehe.
Kanipigia simu lakini sasa sijui ndo kanipigia simu ya nani. Sijui hata iko chumba namba ngapi.
Wewe ndio shughuli yake, uliongea naye. Yeah. Yupo chumba namba 15.
Kumi na?
15.
Kumi na ngapi?
15. Mjinga na kurupuka.
Udugu wangu. Shoga yangu. Wewe Hadija. Hii ndio nyota tano alikuwa ananiambia. Mbona kuna nuka namna hii?
Bwana, hebu sikiliza nikwambie Salma. Haya, tuachane nayo kwanza. Sikiliza hiyo nguo kuja nayo.
Sasa unaniambia unanifokea. Mbona kama unanifokea?
Sio hivyo Salma, yaani hapa nilipo nilikuwa nafua mashuka huko, mwenzako nafulishwa mashuka, ni kwanza nimeibishwa huko nje, wewe acha. Napata sina hata.
Yaani sio kama yeye nacheka lakini naogopa. Mbona kuna nuka shombo namna hii?
Nipe basi hizo nguo kama umekuja nazo.
Utafikiri mna samaki wabichi. Hapa napo vipi? Kwani kuna vuja huku juu? Jamani, tunakutana na mengi nyie wadangaji. Hapana kwa kweli. Sasa imekuwaje? Hebu nisimulie kwanza kidogo. Kaa kwanza unihadisie kidogo.
Tutaongea nyumbani maana sasa hivi muda tu wa kuongea sina. Sio kwa aibu hii nakwambia ilionikuta leo. Nifulishwa mashuka. Hayupo. Sijamaliza.
Yaani sio kwamba unaponiambia ndo nitaacha kudanga, yaani unanichekesha, yaani kama
Afadhali. Sasa sikiliza, una shilingi 5,000 hapa?
5,000 ninayo.
Ehe. Huyu mwe katoka akasema mimi kwamba mimi ndo nailipa kila kitu shoga yangu. Yaani hapa nakwambia hivi leo. Nimenyooshwa. Naomba tu shilingi 5,000 tuende kule tukalipe, tukimaliza tuende nyumbani.
Mbona unaongea kama dalali? Ongea taratibu. Kuna shida gani?
Mimi naona kama vile ni ninavyoendelea kukaa hapa mambo yatazidi kuwa mabaya. Twende tukanisaidie kulipa huko.
Mimi nacheka lakini naogopa.
Tuondoke. Salama 5,000 unayo hauna?
Mimi nimekata vichwa vyangu vya kueleweka na msundo.
Sawa, twende kule tukalipe kwa sababu hapa nilipo sina chochote na yeye kasema mimi ndo natakiwa kulipa.
Basi omba kwa heshima, sio unapiga kelele.
Ndugu yangu tusieleweni, nishaibika vya kutuza unaye tena nataka kuniaibisha. Hebu twende tu, twende basi. Au mambo mengine tuongelee huko huko. Yaani hapa naogopa nimefulishwa mashuka huko nimeacha.
Na mwenyewe unanuka samaki. Unanuka chombo. Kilanga komo. Nani? Ui. Ajabu ya Musa. Umlango nao ukijua tu na matatizo. Kucheka nataka, kulia nataka, lakini ndo sielewi chanzo, basi nakupa nipo juu juu naelewa. Ngoja. Ngoja sura, ngoja. Ngoja nakuwa serious. Ngoja. Wewe unanichekesha. Wewe unalia nini kwanza? Eh? Yaani unalia wewe kama na misiba hii miwili. Ngoja ngoja. Ngoja. Jamani. Haya, hapa sasa tupo sawa. Shoga yangu ana misiba hii miwili. Msiba wa kwanza amekusasambua we. Amekupindua mama. Amekugeuza kama alivyotaka.
Alafu shilingi 10 hajakupa. Msiba wa pili. Dada, kitega uchumi chako kaondoka nacho, sawa? Hicho kakuachia. Lakini kinachotuingizia wateja. Dada, na nguo kafulishwa ndugu yangu. Ah, yaani nacheka lakini naogopa. Samahani ndugu yangu. Hai, ikawaje dada? Mimi niambie kwanza ikawaje? Wewe uenda kwanza ukanitia huzuni katoka michozi. Ilikuwa issue yangu.
Salma, hivi unajua ndio tulikuwa tumemaliza kufanya yani.
Mimi naelewa kusema tumemaliza, mimi naelewa eh.
Sasa ndio ulikuwa umefika wakati ule wa kuniletea hela. Na kama unavyokumbuka toka asubuhi hatujala chochote. Tumekunywa tu maji ya moto hapa.
Sasa.
Akasemaje? Kuja kaniletee chipsi nije nile. Chipsi. Salma, mimi sielewi bwana. Alisema enda kuniletea chipsi. Lakini sasa simu yangu nayo ndo sielewi. Aliniambia kwamba eti anaenda kumpigia sijui nani. Sasa mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Yaani unavyoniona hivi sina chochote, ni kwamba hizo nguo zenyewe sasa. Kaniambia eti kwamba oh, naenda kuna nguo nimekuletea mpya ziko kwenye gari, kwa hiyo hizi hapa nataka nikazitupe, hazina tena matumizi. Sasa unajua mimi yani unajua nimeibiwa, yule kaka sijui ana dawa.
Huyo kaka wala hana dawa. Mimi ndo mwenye dawa.
Sasa kibaya zaidi jinsi alivyochukua chukua vitu vyote, yani simu nimemkabidhi mwenyewe.
Sasa ndo naona madhara ya watoto kuzaliwa kwenye mahospitali makubwa makubwa. Unajua sisi tulivyokuwa tunazaliwa kijijini ilikuwa na mambo mengi zamani. Yaani mtu unazaliwa unachanjwa. Wewe mimi nina walimu kichwani. Jamani mimi nina wadudu. Mimi yule nilimuona tokea mara ya kwanza. Sawa? Chips tulikula, lakini hana pesa yule. Kila unavyoniona mimi ninavyovaa hii pete, kila unapotoka mwenzako mimi pete inanisaidia mambo mengi. Pete hii inanionyesha vitu vingi. Mimi yule kila nilivyokuwa namnusa, kila ninavyo pua kubwa zinanusa hizi, kila ninavyo hana pesa ananuka mavi tu. Kama kazidi sana ananuka mishuzi. Wewe ana pesa sababu yinda mimi nyao. Dada umepigwa. Dada umepigwa. Jamani kapigwa. Jamani shoga yangu kalizwa huku.
Wewe naye sasa kelele.
Jamani kapigwa. Wewe sikuwa unasema hujawahi kuibiwa. Huko ndo kuibiwa sasa. Yaani ukisikia watoto wa mjini. Sio unanielewa? Watoto wa mjini, hiyo ndo maana halisi ya watoto wa mjini. Wewe unavotoka kijijini, wewe njoo na kama akili mama, sijui nguo mama, utavikuta huku. Yaani kama unavotoka kwenye tumbo la mzazi wako duniani unakuta kila kitu, ndio unavotoka kijijini unavokuja mjini. Nilikwambia simu uza, rudi kijijini ukakataa. Kilichokutokea, hawa ndo watoto wa mjini na sisi ndo watoto wa mjini. Wamekupiga dada.
Yaani mimi wakufulishwa? Mimi wakufulishwa guest Salma. Hey. Hey.
Fungu la kukosa hilo. Mimi simo.
Ndugu yangu, hao watoto wa mjini, mimi ninavyokuambia hivi, hili swala halitopita hivi hivi. Atavilipa vitu vyangu. Sitomwacha hivi hivi, hapa patachimbika.
Kama mtaalamu ndo wewe, mimi nashukuru kweli nimekukuta. Maana yake amenielezea shoga yangu, amenielekeza vizuri tu, kaniambia ni wewe ni mtaalamu ambaye hauna makuu wala hauna mbambamba. Kwa mimi nashukuru sana. Bwana Ngosha, mimi nina shida mtaalamu, yaani mimi nina shida kwa sababu paka shida zingine zikiniona zinanikimbia. Kwa namna gani nilivyokuwa na shida. Mimi kodi nataka kunihamisha kwenye huu mji. Kula yangu mimi nakula kama mbwa au paka. Sio, unanielewa mtaalamu Ngosha? Jambo jingine sasa.
Tulia kwanza. Ngoja kwanza nimuite Mswahili, atakuja kuongea na wewe, sawa? Umuelezee mambo yako yote, shida zako zote, umuelezee. Usiache hata moja.
Nani?
Salamu alaikum. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi ndo Maimuna mwenyewe nimekuja shoga yangu. Nikikuangalia mjanga tele. Anza kuelezea shida zako.
Maimuna, yaani mimi nina shida. Nina shida kweli shoga yangu. Yaani mimi nina shida damai wewe. Wanaume mimi hawanitongozi dada. Kodi dada wanataka kunitimua napoishi, sina hela ya kodi. Kibubu na kibubu damai mpaka leo hicho kibubu hakijawahi kuwa na sarafu.
Shoga yangu hapo ndo umefika. Mimi ndo Maimuna. Nilikuwepo enzi na enzi. Shida zako zote zimeisha. Mwanaume utawapata, uchumi utapandika, kila kitu unachokitaka. Mimi ndo Maimuna, nimetoka mbali ujue.
Asante damai, asante. Yaani mimi nitashukuru, sijui nikupe nini.
Ah, wewe usiwaze. Hapo ndo umefika kwa Maimuna mwenyewe. Shida haipo kabisa shoga yangu. Ndio nikufanyie vitu ambavyo utarudi siku nyingine unishukuru. Yaani utanishukuru. Si umenielewa?
Nimekuelewa Mai.
Usina wasiwasi shoga yangu. Sio nikutengenezee mambo hapo. Yaani mwanaume yoyote, awe mfupi, awe mrefu, awe mwembamba, yoyote ule unampata.
Yaani hapo kwenye wanaume hapo hata.
Hii dawa ninayokupa hii ni hatari, ni kiboko. Yaani nimekupa grade 1, sijakupa grade 2, grade 1 ambayo ukifanya manuva tu. Wanaume utawaruka kama njugu shoga yangu.
Jamani. Hatari. Utamu.
Sasa hii nimetia, wanaume utaona watamu kama nilivyotia hii kitu. Yaani watakuwa watamu, watakuja kwako shoga yangu. Hey, utarudi unishukuru na urudie tena ukwambie.
Kwa hiyo nitakuwa mtamu hatari.
Na haya mafuta sasa, ya mafuta niatie humu, unatakata shoga, unatakata yani. Ndio maana umejaa mauchafu mengi, ndio maana wanaume wanakukataa, uchumi wako wenyewe umeshuka.
Haya, mimi nitashukuru.
Mwenye wadada wa siku hizi, wanaume wanakataa we. Ehe, una sarafu hapo?
Nani?
Una sarafu?
Salafu.
Shoga yangu, sarafu yenyewe ya kutafuta kweli, huko jiandaa nini? Ehe, basi ulivyoishikilia hivyo, nuia mambo yako yote, usiache hata moja. Sawa shoga yangu?
Sawa.
Yaani usiache hata moja, ukimaliza dumbukiza chini ya ndoo humo.
Sawa.
Mfanye hivyo.
Najilongoshea mfeza feza. Najilongoshea mfeza feza. Najilongoshea mfeza feza. Mambo yangu asiyaweze. Mahasidi, mambo yangu hamtoyaweza. Wenye chuki, wenye hasada, mambo yangu yanatakiwa yafuatwe na maPDG, mambo yangu yafuatwe na watu wenye pesa, mambo yangu yafuatwe na wanaume za watu. Yaani mimi niwe nikipita huku Salma, nikipita huku Salma, yani kama ngoma inataka kupasuka, yani ivume mpaka ivume tena. Unasemaje Damai?
Tia humo. Sasa hapa pale nje nenda ukaoge. Umekuja na nguo?
Huyu Longena alishaniambia, aliniambia kila kitu kwamba una mbambamba.
Sasa nenda kule nyuma ukaoge maji haya yote. Alafu hizo nguo za kuja nazo unazivaa, hizo zilizoonyeshwa unakuja nazo hapa.
Sawa.
Haya maji ujimwagie.
Sawa.
Dakika nyingi nakupa. Alafu umalize nuia mambo yako yote, usiache hata moja shogangu.
Aya.
Dakika 5 nyingi sana.
Aya.
Dakika 3.
Sawa.
Alafu uchukue ndoo ujimwagie.
Sawa.
Usioge, chukua ndoo ujimwagie.
Sawa.
Haya shogangu. Mimi ndo Maimuna mwenyewe. Ama kama kinashindikana hapa.
Wakubwa, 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 nimewaita mara hizi mara tatu. Naenda kujimwagia maji haya jamani, mkantakase umwili, mkantoe janaba kwenye mwili wangu, mkantoe mikosi. Wamenipiga kijini nuksi mimi, kila anapopita naonekana mweusi, tairi hili pia jeupe. Nataka mimi nikawe mweupe kama theluji kupitia maji haya. Waume za watu wote wote wanichukuliwa, wanitake mimi jamani. Sijui wauza karanga mimi, wauza maji, sijui. Yaani kila anayevaa suruali anaitwa mwanaume rijali, basi mwenye vijisenti vyake apite na mimi. Maimuna amesema kupitia maji haya mimi nitatakata, nitakuwa mweupe. Wakubwa mnisikie. Wakubwa, wakubwa, pokeeni maombi yangu. Wakubwa, wakubwa, pokeeni maombi yangu.
Kaa chini. Unaiona hii dawa? Ukifika njia panda, inao usoni. Hii kwa ajili ya kukusaidia watu wasikuone. Sawa? Hili yai hili ukifika njia panda lipasue. Mambo yako yote yatanyooka, kila kitu ulichokiomba kinanyooka kabisa. Sawa? Naomba hicho kisu. Hichi kisu kimekatakata kila mambo yako yote. Yaani kimesafisha kabisa. Sasa hivi wewe ni mweupe pe. Yaani wewe ni mweupe.
Asante.
Ah, mimi ndiye ngosha mganga kutoka kaskazini, magharibi na kusini.
Ubarikiwe. Malipo
Kafanya kwanza kazi. Ukimaliza tu ukifanikiwa, niletee chochote kile.
kweli? Ubarikiwe sana mtaalamu Ngosha.
Nambula kujaga, nampe kujaga. Ako bizaga masoka gete, bizaga masoka gete. Ukasanga ukasanga. Kuja kushoka.
Jamani, jamani, jamani wakubwa. Jamani, huu mji mimi unataka kunishinda. Mji unataka kunishinda na mimi siwezi kukubali kuondoka kwenye huu mji. Jamani nyie, huu mji mtamu. Huu mji mtamu, huu mji una raha yake. Kwa hiyo nawaomba wakubwa mnisaidie. Mnisaidie nipate masponsa wenye pesa, lakini mimi sichagui. Awe mkulima mama, muuza karanga mama, muuza maji, sijui muuza nini. Mimi ninachotaka nipate pesa tu, mama nyumba yangu mimi ana mdomo. Kwa hiyo naomba. Alafu kuna watu wana hasada, kuna watu wana husda, wana ugaigai. Mimi ninachokitaka kupitia hili, yani nikilipasua wapasuke, maana sio shida zangu mimi nikiumia.
Kadebe, Kadebe nipe hiyo simu.
Niache. Hebu niache bwana. Niache bwana.
Nipe hiyo simu Kadebe.
Naomba tuheshimiane. Wewe simu yako hii.
Kadebe, mbona ni mwanaume malaya sana? Mbona ni malaya Kadebe?
Mimi si mwanaume, lazima niwe malaya.
Kutwa ni mameseji ya wanawake tu afu unanyang'anya. Leta kwanza hiyo simu.
Hebu acha, acha, acha. Ukitaka tukosane, hebu niache, niache.
Kadebe leta bwana.
Wewe mwanangu niache, niache, niache.
Unaniumiza mkono bwana, unaniumiza mkono wangu.
Nisikilize, nisikilize. Nisikilize, nisikilize. Tatizo lako hujafundwa. Na wanasemaga kabisa kwamba simu ya mwanaume ione kama kituo cha polisi. Inakuhusu. Utakuja kuwa na pressure bure wewe. Huu wivu wako utakuja kupata kihoro. Utakuja kufa wewe.
Kadebe, mbona unashikaga simu yangu? Simu ya mwanamke wewe unaishika na mimi nashika simu yako Kadebe. Leta hiyo simu.
Alikwambia sababu tulie, tulie. Naomba nisikize mwanamke. Hii simu unaiona hapa ina watu kibao. Kuna ndugu, kuna marafiki, umeelewa vizuri eh? Kuna watu mbalimbali ambao nipo nao. Sasa unafikiri simu unataka nione namba yako peke yako?
Hivi Kadebe unanipenda kweli mimi?
Nakupenda ndio.
Toka huko. Kadebe, uko unanipenda kuko na wanawake hivi kibao kwenye simu yako.
Wewe unajipya wewe.
Message moja hadi moja ni wanawake Kadebe.
Wewe utaweza kuna wivu sana wewe. Wewe una wivu. Eh?
Kadebe, kuna maradhi, kuna ukimwi, kuna kichocho, kuna kaswende. Sasa unataka kuniletea hadi ukimwi Kadebe.
Sasa hayo maradhi tumeambiwa sisi. Unafikiri ameambiwa nani? Na hospitali zimeambiwa kwetu sisi.
Kwa kuyatafuta hayo maradhi Kadebe.
Ukikosa ukipata mshukuru Mungu. Naomba uniache. Ukitaka tuelewane. Ukitaka tuelewane. Usiguse simu yangu.
Kadebe.
Mume wako mimi.
Kadebe.
Mmeo.
Hey, mwanaume.
Wow. Salma mama. Salma mama, mrembo. Unajua unanichanganya mama. Hivi umetokea wapi? Maana hii mitaa sio kwako wewe.
Kwa hiyo wewe umeenda nyumbani pale umetugongea, umeona wote hatupo ufunguliwi. Kwa hiyo unakuja mpaka huku kudai hela ya umeme tu, au kuna nyingine?
Mimi sipo huko. Hapa ninayesimama sio babu wa nyumbako. Mimi ni mtu mwingine tofauti kabisa kwa siku ya leo.
Kwa hiyo ni kodi sasa, au sio?
Sikufata kodi mama. Hebu naomba nisikilize. Salma. Unajua kama ni fursa eh? Yaani sema tu kwamba yule mama yule asikuwa na nyama yule eh? Yule mama sikuwa na mifupa. Alikuwa ananibania bania sana, alikuwa ananipa tabu sana. Unaona bwana, kusema neno juu yako. Unajua hata siku ya kwanza wakati unakuja kupanga na yule mwenzako, nilitamani kusema neno, lakini tu yule mama kijuso yule alikuwa amenizibia nafasi. Lakini siku ya leo hii, siku hii ya leo naona kama ni fursa hivi nitumie juu yako Salma.
He. Nyie kumbe uchawi upo eh? Hii ni nguvu ya mafuta na asali. Yaani wewe umekaa na mimi miaka yote, hata siku moja hujawahi kuniangata kwa ishu la kufanya hivi. Leo ghafla kama hivi umesema unanitaka.
Salma, wewe una bahati sana ujue. Wewe una bahati sana. Unajua ni mrembo kama nilivyokuambia kwamba tokea ile siku ya kwanza nitamani kusema neno, lakini kutokana na yule mama eti mama nyumba yangu, yule mama lile, lijimama lile, ananisumbua sumbua, ananibana bana yule, alinyima nafasi ya kusema neno. Na ndio maana nimesema hivi leo ni kama fursa kwangu ya kuzungumza neno juu yako Salma.
Kwanza hapo hapo. Hivi wewe leli mama kwanza ni la kazi gani mama kubwa namna ile?
Ndio hapo sasa.
Wewe una miaka mingapi kwanza? Unajua kama unaonekana mdogo.
Ala, nimezaliwa mwaka 2005.
We.
Mimi mteke usinione hivi labda nimekoma sura, labda madevu madevu, maisha magumu tu, kazi zangu za gereji, sio tena ufundi ufundi, mara si mkuza mkaa, ndio maana ngozi nyeusi kama goti. Lakini mimi hapa nilipo mimi handsome boy na mvuto, unanionaje?
Kumbe wewe mdogo hivyo.
Sana. Eh? Jamani.
Yaani basi hata mimi mkubwa pia kumbe.
Umeona sasa mama, eh? Usogea wasiku wangu wao.
Sasa ngoja.
Ngoja nini tena?
Mimi ili nikukubali, sio sura yako wala 2005 wala 2023, mimi naangalia pesa.
Ndio. Pesa sio kitu. Hela mimi kwangu zimelala.
Kwanza ngoja.
Ndio.
Mimi nina masharti yangu haya.
Manga matatu.
Yaani au ukiyatimiza ni utaniweka kama utakavyotaka wewe, lakini masharti yangu yaende.
Ndio. La kwanza.
Kodi.
Ile imeisha. Usio na wasiwasi.
Sharti langu la pili, tumbo.
La pili. Tumbo. Unataka mimba?
Kula masaa 24 na sio tumbo moja.
Kula.
Hapana, nazungumzia matumbo haya na la shoga yangu cheupe Mwarabu yule
Mawili. Yaani sio Mwarabu tu, na ukoo wako wote mimi nitaulisha. La tatu.
kibubu.
Kibubu changu kila siku nitie shilingi 5,000.
Ah, kibenki dogo dogo.
Ewa. Yaani ukinitimizia hivyo tu aka. Wewe ukitaka asubuhi, mchana, pale kwa overdose.
Kama dozi. Na mimi sio asubuhi mchana, mimi kila dakika napenda mama. Mimi jinsi nilivyo. Kila dakika mimi nataka mambo.
Kuna mtu wapi?
Na mimi mngoni. Mimi mngoni. Mimi mngoni.
Basi kama vipi twende?
Wapi? Ah, sasa sikia. Wewe nenda au sio? Mimi na mambo yangu fulani nafuatilia fuatilia. Ila baadaye nitakuja kwako. Naomba ule mlango usiufunge, sawa eh? Mimi nikinagusa tu pa nazama ni pa. Nakuja kuseti mambo, au sio?
Ah, basi sawa.
Ah, jamani, hebu tangulia nikuone kwanza.
Si umesema uende na mimi?
Ndio wewe unaenda hivi nikuone, eh? Nisindikize na macho nione yaliyomo yamo. Wow. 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 Jamani, mtoto anatingisha. Huyu na sasa atakuwa mdigo huyo. Jamani, nde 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 jamani, mimi nimezaliwa mwanaume la jamani. Nirudi leka.
Kwa hiyo yule alioniambia anakusingizia wewe ama akujui wewe, akufahamu na wala hajui kwamba wewe ni mume wangu, si ndio? Akaamua tu kusingizia.
Sijasimama na kiumbe anaitwa mwanamke yeyote njiani.
Kwa nini usiniheshimu? Kwa nini unipe heshima yangu hata hivi? Wewe ni kutembea na mume wangu?
Kajuaje? Kajuaje kwa mimi natembea na wewe? Afu watu wa Mbeya, watu wanafiki washamleta maneno yake pale. Washamleta maneno.
Yaani yule ni mchawi kwa sababu anavyoongea kama mchawi, yani amenitishia.
Asikutishe. Yule asikutishe. Mimi ndo namweka mjini. Sio, umenielewa vizuri? Hana lolote yule pale. Na mimi ndio kiboko yake. Na nikitoka hapa nikirudi nyumbani ataenda kunitambua.